Na leo nina ushauri tu nataka nitoe wa ndugu zangu. Ushauri wangu ni kwamba, ndugu zangu, maisha tunayoishi hayasubiri uwe tayari. Nasema kwamba, ndugu zangu, huu ni ushauri tunatoa. Maisha tunayoishi hayasubiri uwe tayari. Unaweza ukawa unasubiri kuwa tayari pale unapotafuta mchumba. Unaweza ukasubiri kuwa tayari pale unayo plani kujenga nyumba ama kufanya kitu kingine, lakini maisha hayasubiri uwe tayari. Hakuna siku utakayoamka ukute kila kitu kiko sawa. Hakuna siku utakayoamka ukute kwamba vitu vyote viko urahisi. Maisha yasubiri mtu kuwa tayari, na ni wewe kuamua kuanza au kusubiri. Maisha hayahitaji kusubiri mpaka uwe kamili. Hanza kipindi bado na majeraha. Maisha hayasubiri wewe mpaka uwe na ujasiri. Hanza kipindi bado una hofu. Maana nataka nikwambie ndugu yangu, maisha ni ya wakomavu. Hakuna siku utakaa uko kwenye kiti chako na maisha uweze kuyapata. Hiyo kitu haiwezekani. Maisha ni ya wale watu wanayoingia hata wanatetemeka. Yaani unaona mtu analazimika kuingia mahali ili aweze kufanikisha katika maisha. Maisha sio mepesi wa ndugu zangu. Unaweza ukasubiri kuoa, unaweza ukasubiri kununua kitu fulani, lakini maisha hayasubiri uwe tayari. Ni lazima uanze, na pale unapoanza usisubiri mpaka wewe ujisikie kwamba huu ndio muda, maana hayana hata muda kabisa maisha. Muda wa kuanza ni sasa. Piga hatua katika maisha yako ndugu yangu. Huo ni ushauri tu nakupa. Hakuna siku utakuta vitu vimekaa tu kwa meza. Maisha yako hivyo. Ni lazima ujitume, ni lazima ujinyime vitu vingine ili uweze kufanikisha katika maisha yako. Wale wote unayoona sasa hivi wamefanikisha ni kwa sababu waliweka discipline katika maisha yao na hawakusubiri. Maana maisha yasubiri kabisa. Unaweza ukasubiri vitu vingine vyote, lakini maisha hayasubiri. Uwe tayari. Asante sana, na nina matumaini kwamba hata wewe unanisikilizia na kunifuata saa hii, haya maisha yako hayatasubiri mpaka uwe tayari. Unaanza sasa hivi. Ukiwa na majeraha, anza. Usisubiri uwe mkamilifu. Usisubiri ujasiri. Anza pale una hofu, ndio hapo utakapopata njia. Asante sana na Mungu atatubariki wote. Amena.